Wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wanakutana jijini New York kujadiliana kuhusu pendekezo jipya la Marekani kutafuta kusitishwa kwa mapigano yanayoendelea huko Gaza. Pendekezo la Marekani linataka kundi la Hamas liwaachie kwanza mateka wote wa Israel inaowashikilia na kwamba baraza hilo kwa mara ya kwanza likemee tukio la Oktoba 7 mwaka jana ambapo Hamas walivamia Israel na kuua zaidi ya watu 1200. Lakini balozi wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia alipiga kura ya turufu kwa ajili ya taifa lake, akisema pendekezo hilo la Marekani limejaa unafiki mtupu, kwani halisemi kitu kuhusu nini Israel inatakiwa kufanya kwenye kusitisha mapigano hayo. Urusi iliungwa mkono na nchi za China na Algeria, huku Guyana ikiamua kukaa pembeni kwenye upigaji kura huo. Hii maana yake ni kwamba mpango wa Marekani sasa umekataliwa. Akizungumzia hatua hiyo ya China na Urusi, balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Balozi Linda Thomas Greenfield alisema nchi zilizokataa pendekezo la taifa lake zimeweka mbele siasa kuliko kuangalia hali halisi. Kukwama kwa pendekezo hilo la Marekani kunazidi kuweka katika hali ngumu wananchi wa Gaza, kwani ilikuwa inaaminika kwamba huenda wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani amani walau ya muda mfupi ingeweza kupatikana. Ezekiel Kamwaga, Azam News.